Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, ndugu zangu katika binadamu, leo tuko hapa Kinama ambapo muhadhara huu umeandaliwa na ndugu zetu wa Kristo, na katika uwanja wa kanisa hii ambapo leo tumesimama ndani ya kanisa kwenye uwanja wa kanisa ili kuja kumtangaza Mungu mmoja, ili kuja kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana kama vile mwenyekiti alivyoanza amesema, mada inasema, je, Yesu ni Mungu? Ikiwa kweli Yesu ni Mungu, kumbe huyu Mungu anastahili kufuatwa na anastahili kuabudiwa kwa kuwa ndiyo Mungu. Ndiyo maana tutapita kupitia maandiko, tutafunua vitabu, tumchunguze ama tuchunguze maandiko yanasema nini kupitia Qur'ani takatifu na kupitia maandiko ya Biblia. Lakini sisi Waislamu tunajua kwamba Mungu kama Mungu ana sifa zake. Mungu kama Mungu alituumba sisi wote binadamu, alafu kwa kutuumba sisi Mungu ana malengo. Malengo gani hayo ambayo Mungu alituumba, ambayo Mungu hawezi akamtaka mwanadamu, ama Mungu kama Mungu hawezi akayafanya hayo? Kumbe ni lazima tutafute ili tuje kwa kutazama, je, kweli huyu Yesu ni Mungu? Kwanza Mungu alituumba sisi binadamu. Lengo la kutuumba sisi, Mungu ametuumba kwa malengo gani? 51:56 Qur'an.
Kitabu cha Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Sikuumbeni majini na watu ila mpate kuniabudu mimi Mungu.
Tulia. Mungu anasema, ewe mwanadamu, ewe majini, mimi sikuwaumbeni isipokuwa kitu kimoja tu. Lengo la kuwaumba mniabudu mimi. Hapa tumepata ya kwamba Mungu ndo ana sifa ya kuumba kila kitu. Mungu ndo ana sifa ya kuumba na ametuumba sisi ili tumwabudu nani? Yeye. Ukimuona mtu anamwabudu ama anaabudu Mungu, huyo anakuwa ana sifa ya nini? Ya Mungu. Kumbe Mungu ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa, na sisi binadamu tumeumbwa, tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kumuumba nani? Kwa ajili ya kumsujudia nani? Mungu. Huyu Mungu ndo ambaye anastahiki kusujudiwa, huyu Mungu ndo anastahiki kuombwa. Ndiyo malengo ambayo sisi binadamu tumeletwa hapa duniani. Haya mengine ya kuoa ni vitu vimeongezeka tu, lakini malengo yetu hapa duniani ni kumwabudu nani? Mungu. Sasa baada ya Mungu kutueleza katuumba sisi, malengo ya kutuumba sisi ni kumwabudu. Tunauliza, je, baada ya Mungu kufikisha ujumbe huu ilikuwa vipi? Mungu ametutumia wa mitume, ametutumia manabii ili hawa manabii waje kutufikishia ujumbe. Ukimuona nabii anakwenda kinyume na huyo ujumbe, basi atakuwa sio mtume wa Mwenyezi Mungu au nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii atafundisha kile ambacho Mungu alichomtuma. Mungu anamwambia nini Mtume Muhammad? 21:25 Qur'an.
21:25 Inasema hivi mwalimu.
Ndio. Inasemaje?
Sura 21 aya 25.
Ndio.
Musa, Musa akasema, ewe Mola wangu.
Aha. Hapana, 25 Qur'an.
21. Nilikuwa kwenye 20. 21, 25 inasema na hatukumtuma mtume kabla yako ewe Nabii Muhammad yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye ila mimi, basi niabuduni mimi Mungu.
Aha. Ila ya kwamba aha, ndiyo aha, basi tulia. Mungu anasema, anamwambia profesa wa umma Mtume Muhammad, anamwambia ewe Muhammad, wewe umekuja, lakini kabla yako kumekuwa mitume, na hawa mitume wamekuja hapa na ujumbe huyu umoja. Huyo ujumbe walifikisha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu huyu mmoja, huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Basi mimi nasema Muhammad, waambie watu wako, waambie ujumbe ya kwamba waniabudu mimi. Malengo ya Mwenyezi Mungu kutuumba ni kumwabudu, na ujumbe ambao mitume walipewa ni kumwabudu nani? Kumwabudu Mwenyezi Mungu, na mitume wanakuja kufikisha. Bimaana ukimwona mtume anakwenda kinyume na hivyo hayo, basi huyo sio mtume kufikisha kuna Mungu mwingine, kuna Mungu hivi na hivi. Hapana, mtume ni lazima atafikisha kauli ya Mungu mmoja, Mungu wa kuabudiwa. Sasa baada ya mitume hawa kufikisha utume huo, ilikuwa vipi? Je, walimwabudu Mungu ambaye anastahili kuabudiwa? Walifanya vipi? Mungu anamweleza nini Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Surati Al-Imran aya yake ya 64, 364 Qur'an.
364.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio na 4 inasemaje?
364 inasema hivi mwalimu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara,
Inasemaje baba? Sema. Aha. Ndio. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ewe Muhammad, sema, waambie hao Mayahudi ambao wanakuuzi kwenye maswali, waambie sema, enyi nini Mayahudi na Manaswara, Mayahudi na Manaswara. Mungu anamwambia Mtume awaambie hao Mayahudi na Manaswara. Maliza.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Aha. Njooni katika neno lililo sawa baina yenu na baina yetu, bimaana yale makundi mawili, Mayahudi pamoja na nini na Manaswara. Enzi hizo wale ambao walikuwa wakimfuata Bwana Yesu walikuwa wanajiita Manaswara, hivi wanajiita kwamba sisi ni Wakristo. Sasa Mungu anasema hivi ya kwamba waambie waje katika neno liko sawa, kwa kuwa Manaswara ambao walikuwa wakati huo walikuwa wanaamini neno limoja. Maliza.
Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba aha, ila umeshasikia Mungu anasema neno ambalo liko sawa baina ya manaswara wa enzi hizo, hapana wa sasa hivi. Neno limoja ni la kumwabudu Mungu huyu umoja, kinyume na Wakristo ambao wanajiita sisi ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. Lakini manaswara wa kule wa zamani walijua kwamba Mungu ni mmoja, wakamfuata. Ndio maana Mungu anamwambia Muhammadi, waite hao, pako neno ambalo liko sawa sawa hapa baina yao, baina sisi, la kumwabudu Mungu huyu mmoja. Hapa ningali natamba ndani ya Qur'an. Nikimaliza tu nitaingia ndani ya Biblia, tumchunguze sasa haya maneno, vipi Yesu ameyasema nini, Biblia inayasema nini. Kumbe tayari ujumbe unafika vizuri sana ya kuwa Mungu ni mmoja ambaye anastahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine. Hebu nisomee Al-Maida saa 72 hadi 78.
Suratul Maida sura ya 5 aya yake ya 72.
Aha. Ndiyo. Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Bila shaka wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mtoto Mariamu.
Bila shaka wamekufuru waliosema moja, aha, Isa Umeshaona? Mungu anamwambia ewe Muhammadi, waambie hao wale wote wanasema mtoto wa Mariamu ni Mungu, waambie kama hao wamekufuru, wamekwenda kinyume na sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na mtu akikufuru akienda kinyume na sheria za Mungu, huyo akifa anakwenda wapi? Motoni. Kwa Mungu anasema wamekufuru wale ambao walisema ya kwamba Isa ibn Mariamu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mariamu ni nani? Ni Mungu. Hii ndiyo imani ya Kiislamu. Sasa baada ya Mungu kumwambia Muhammad ya kwamba wale wamesema ya kuwa huyu Muhammad, huyu Yesu ni Mungu, wamekufuru, ewe Mungu. Sasa huyu Yesu atakuwa ni nani? Huyu Isa sisi Waislamu tutamwamini kama ni nani? Ama dunia nzima imwamini kama nani? Mungu anasema sikiliza, hakuna kitu ambacho kinafichikana. Huyu Yesu ama Isa, Mungu anatuambia huyu ana cheo chake ambacho anacho. 471 Qur'an,
Qur'an sura 4 aya 171.
Surati Nisa. Aha.
Nimekupata. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Aya yake 171.
Aha.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tulia. Mungu anatumalizia ndani ya Qur'an. Tusiseme maneno mengi, tusileti maneno mengi kwa ajili ya Mungu. Huyu Isa, huyu Yesu mtoto wa Mariamu ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana dunia nzima tunamheshimu Bwana Yesu kuwa ni mtume. Ukimuona Muislamu anamtukana Yesu, huyo sio Muislamu. Uislamu hautufundishi hivi. Uislamu unatufundisha kuwaheshimu manabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuingie ndani ya Biblia. Mungu amesema ametuumba sisi watu kwa ajili, ama sisi binadamu kwa ajili ya kumwabudu. Kumbe sisi binadamu ndio tunastahili kufanya nini? Kumwabudu nani? Mungu. Mungu hawezi akamwabudu mwanadamu. Kila mtu Muislamu na Mkristo na yule mpagani atakwambia hilo jambo haliwezekani. Ni mwanadamu ndiye atamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumchunguze sasa. Je, mwanadamu huyu ambaye leo watu wanasema ni Mungu, Mungu amesema amemuumba ili aje kumwabudu. Je, huyu Yesu na yeye alimwabudu Mungu kama mwanadamu au alijiabudu kama Mungu? Basi inabidi, maana utakuja kusikia mambo mengi hapa, sijui anabadilika badilika, anakuwa kama leo, mara awe na rangi ya rouge, mara awe na ndio hivyo itakuja, lakini hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, popote watakapokanyaga tutapapita, maana watu wameshapotea sana, tunalazimika kutia ukweli. Hebu Yesu wewe, vipi wewe unasemaje? Wewe ni mtu au vipi? Ili ionekane Mungu alikuumba, ulikuja kumwabudu Mungu ama wewe mwenyewe ndio unastahili kuabudiwa? Yesu anasema wewe alimasi, mimi ni mtu, mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo na kwenda kumwomba Mungu. Hebu nisomee 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wake wa 40.
Aha. Ndio.
Lakini sasa Yesu akawaambia, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu,
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mtu.
mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli kwa Mungu.
Aha. Ambaye niliyosikia kwa nani? Umeshaona? Yesu mwenyewe ndo anasema, nini mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo kweli, niliyosikia kwa nani? Kwa Baba. Kumbe na yeye aliumbwa na nani? Na Mungu. Ndiyo maana sisi tunasema Yesu siyo Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu amemtuma kutufikishia ujumbe.
Mungu amemtuma kuja kutukataza mabaya na kutuonesha njia ya uzima wa milele. Sasa baada ya hapo, Biblia inamtambua Yesu kama nani? Hebu fungua Waebrania 3:1.
Waebrania 3:1.
3:1. Inasemaje?
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume
mtafakarini sana mtume
na kuhani mkuu
na kuhani mkuu nani?
wa maungamo yetu
Ya muungano wetu, jina lake nani?
Yesu.
We. Unaona?
Al Huda, mwongozo wa jamii.